Haya, sasa hapo kuna zile lugha za watu wenye kujifanya wameendelea. Kuna watu wanajifanya wameendelea, siwezi kula usiku. No, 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 no. Ha? Vingereza vingi hapo, kuogopa kufa tu. Sasa si kwenye daku. Hivyo vyakula vingine wala usile wa usiku, kula mara moja, usile kabisa, au kula majani tu mwenyewe. Maadamu hudhuriki, watafuta afya, haya. Lakini si katika mambo ya kiibada kama jambo la daku, ukatuletea uzungu hapo. Usiku mtu unaamka saa ukala, inakuwaje yani? Mtu anasema hivi, ukaamka usingizini ukala wali au chapati na maini. Watu wanakula shekhe, wanatafuta baraka kwenye chakula cha daku, wanatafuta kubarikiwa na Allah, wala sio ushamba. Shekhe anasema wala taqul, na wala usiseme ana la atasahhar, mimi sili daku. Shekhe anasema usiseme hivyo. Wala taqul, na wala usiseme ana la atasahharu, mimi sili daku, au la ajuu fi siyam, au mimi sipati njaa katika funga. Unajua somo haisumbui mimi. Mimi bwana nikishafuturu au nikitoka zangu tarawehe nikala kitu kidogo, basi mimi bwana nitaamka na saumu yangu fresh kabisa, nadunda mchana wala sichoki. Yaani kama nasema sasa daku ya nini? Hujaelewa wewe. Hujaelewa. Chakula cha daku ni chakula cha ibada, wala haina maana kama ukila daku hupati njaa. Ukapiga daku ya maana na swaumu kesho yake mchana ikakulegeza kisawasawa, na pengine ulishindilia wali wako wa maharage ndi, lakini mchana utaisoma. Inawezekana haitokei hiyo, hatokea. Naam. Sasa wala usiseme mimi bwana sipati njaa katika funga. Anasema liannaka idha tasaharta, kwa sababu hakika wewe pindi utakapokula daku, faqad qumta bihadhihi sunnah allati amaraka biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, utakuwa wewe umesimama na hii sunna, allati sunna ambayo amaraka Allahu biha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amekuamrisha wewe kwa sunna hiyo mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume wa Allah. Faqal, akasema mtume alayhi salatu wasalam, tasaharu, kule ni daku. Sio hayo tu, wataghaddaita ghadaan mubarakan, na utakuwa umekula chakula kilichobarikiwa. Fasahuru fihi barakatun kama akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na daku kuna ndani yake baraka, kama alivyotoa habari mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo katika hili tunawaomba watu wa dayati mtusamehe, tuwacheni tule daku tulilofunzwa na nani? Na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna baraka ndani yake, wala msitutishe na mafuta sijui mkatutisha na wanga, tusitishiane maadamu tunakula kwa kiwango cha kati na kati, sio cha israfu, na maadamu hatuumwi. Ikiwa una maradhi ni jambo jingine, sio kuwa na maradhi yako ukajitia huku. Ukiwa na maradhi tafuta tiba, fuata utaratibu, lakini daku ni chakula chenye baraka.